Aliyekuwa msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Manara Bugatti, watu wanamfahamu kwa majina mengi mengi, na amekuwa ni moja kati ya watu maarufu sana of course, vile ambavyo akiuzungumza mpira, akiusemea mpira, na amekuwa akiwa na mashabiki wengi sana tangu yuko Simba, lakini pia tangu pia ajiunge na Yanga amejizolea mashabiki wengi sana. Of course tunaofahamu ukubwa wa Haji Manara na mchango wake katika soka la Tanzania. Sasa Manara bwana, mara zote ameonekana yuko karibu na timu WCB, kwa maana timu Wasafi, Diamond Platnumz na timu yake nzima, lakini sasa hivi ameonekana kama vile kukubali mziki wa Konde, kukubali mziki wa Makonde, Harmonize Konde Boy Jeshi, na kumwandikia ujumbe mzito ambao umeenda viral sana na watu kuona kwamba aisee, Jeshi sasa hivi ameweza kupenetrate pakubwa sana na kumnyoshea mikono kwa kile ambacho wamekifanya. Ujumbe wa Manara nikiusoma hapa, aliandika kwamba kongole kwako Makonde, naona umeamua kufanya kazi sasa mdogo wangu, unatoa ngoma kila siku alafu shida zote kali. Mimi naomba serikali liingilie kati hili swala, utanyima fursa za wenzako nao kupata riziki. Safi sana, shikilia hapo hapo. Haji Manara ameweza kuandika ama kutoa, tunafahamu vile ambavyo caption zake zinavyokuwa na uzaramu uzaramu fulani hivi, nakshi nakshi fulani hivi, zinakuwa zinapendeza zaidi. So haya ni maneno ya Haji Manara. Una kipi cha kuzungumza wewe? And of course Jeshi sasa hivi imekuwa wa moto, na Kajala ametutangazia kwamba kila Ijumaa ngoma zinatoka. Sasa huyu jamaa jiulize, atatoa ngoma kwa mwaka atatoa ngoma ngapi? Na bado kuna albamu inakuja. Bwana, huyu kweli Jeshi. Utajiuliza anapata muda gani kuweza kutunga hizi nyimbo, na je ana kichwa kiasi gani cha kuweza kupumzika na kuweza kutunga haya mashairi. Na of course ngoma zake zote ni hit na zinashika nambari 1. Yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, number 1 on trending ni Harmonize. Check kwa sasa, hii ni Bongo Trend TV.